Kidogo, alafu tutaingia kwenye maombi. Na maombi yana faida kubwa sana. Ukiona unaishi vizuri, uko hai, mambo yanakwenda, ujue ni kwa sababu ya maombi ambayo tunayaomba. Maombi ambayo tunayaomba na Bwana atakwenda kufanya. Bwana asifiwe sana. Tuendelee na hili somo la kubeba na kutoa mizigo. Nafikiri tutaishia Jumamosi, kama siku ya Jumamosi au leo, maana hili somo halina vitu vingi. Kubeba na kutua mzigo, kubeba na kutoa mzigo. Leo tunaingia sehemu ya tatu, kubeba na kutua mzigo. Nikamwambia kwamba kwenye maisha ambayo tunaishi lazima kuna kubeba mzigo. Kwenye ile Mathayo 11 ukianzia mstari wa 27 hadi wa 30 anasema mstari ule wa 30 anasema kwamba nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, jifunzeni kwangu. Lakini ukianza pale juu anasema njooni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo kuna mzigo mzito na mzigo mwepesi. Hayo niliyaongea kwamba ukiona una mzigo mzito, huo haukuwa mpango wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukaangalia njia za kutoa mzigo. Akasema njia ya kwanza, akasema ni nini? Ni kuwa na mwenye moyo wa upole, kuwa na upole. Unapotaka kutoa mzigo wowote, mzigo mzito wowote, ni unatua kwa upole. Tukaongea mengi, lakini pia na unyenyekevu. Leo tutaangalia njia ya tatu. Lakini kabla tujaangalia njia hiyo ya tatu, kuna habari hapa nataka nisome kwenye Isaya. Isaya sura ya kwanza, nitasoma mstari wa kwanza, nitakusomea hadi wa 4. Kuna habari hapa alafu utaiona. Anasema haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona kuhusu Yuda na Yerusalemu siku za Uzia, Yothamu, Ahazi na Hezekia, wafalme wa Yuda. Haya ni maono ambayo Nabii Isaya ameyaona kuhusu habari ya wafalme wa Israeli, wafalme wa Yerusalemu pamoja na Yuda. Anasema, sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena. Nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hawajui, watu wangu hawafikirii. Mstari wa 4, ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao watenda mabaya, watoto waharibu, wamemuacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye kurudi nyuma. Mbona mnataka kupigwa hata sasa? Mstari wa 5. Kwa hiyo habari wewe mwenyewe utaisoma, inaendelea na sura ya pili inaendelea kuhusu maono ya Nabii Isaya. Nabii Isaya anawaambia watu wa acha mawe. Anaambia watu wa Yerusalemu pamoja na Yuda kwamba mbona hata ng'ombe anamjua bwana wake? Ng'ombe anamjua yule anayemchunga. Sio tu ng'ombe, hata punda. Tena punda yeye sio tu kumjua bwana, anajua mpaka kibanda cha bwana wake, kwamba bwana wangu mimi kibanda chake ni hiki hapa, yaani nyumba ya bwana wangu ni hii hapa. Lakini nyinyi Israeli, mbona hamumjui Mungu na hamumfikirii Mungu? Mwataka kupigwa. Mbona mmechukua mizigo ya uovu? Mbona mmebeba mizigo ya uovu? Na hapa kabisa anaitaja ile mizigo ya uovu. Anasema kwamba wamechukua mzigo wa uovu, wazao watenda mabaya. Kwa hiyo mzigo wa uovu ni matendo mabaya. Watoto waharibuo, uharibifu, wanaofanya uharibifu, huo ni mzigo wa uovu. Wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu. Alafu ya mwisho kurudi nyuma. Kwa hiyo kumwacha Bwana ukarudi nyuma, kwa Mungu anahesabu ni mzigo wa nini?
Uovu. Bwana asifiwe sana. Hapa sizungumzi mimi. Kawaida yangu mimi huwa nazungumza maandiko yanavyojieleza. Isaya anapewa maono kwamba hawa wamerudi nyuma, wana mzigo wa uovu. Upi wamerudi nyuma? Upi wamemdharau Mungu? Upi wanatenda mabaya? Upi ni waharibifu? Kwa hiyo wamechukua mzigo wa uovu, mwataka kupigwa. Bwana asifiwe sana. Sasa hii ni habari ya Isaya. Mimi na wewe tunajifunza nini kupitia habari hii ya nabii Isaya? Biblia tunapoisoma tunasoma ili tujifunze katika nyakati ambazo tuko nazo. Mimi na wewe tunajifunza nini? Maana yake kama wewe hautamjua Mungu, kuna mabaya utayafanya. Maana yake nini? Utabeba mzigo wa uovu. Kama haujui nyumba ya Bwana, haumjui Bwana wako, utabeba mzigo wa uovu. Utaanza kuyadharau maneno ya Mungu. Utaanza kudharau kile ambacho Mungu anasema. Alafu baada ya hapo mapigo yatafanyaje? Yanakwenda kushuka. Hii maana yake ni nini? Kuna mizigo ya uovu ambayo pia watu wanaweza wakaibeba au pia wakabebeshwa mzigo wa uovu, aidha kwa kujua au pasipo kujua. Mtu kabisa anaweza akaja akakushirikisha. Okay, naomba niongeze katika level ya kibinadamu, kwa sababu sisi ni wanadamu, ili tuweze kuelewa. Labda kabisa naweza nikawa labda nimeona labda mtu fulani au jamii fulani imekosea kitu fulani kwa sababu hawamjui Bwana, lakini mimi nalimjua Bwana, alafu nikamfuata mtu mmoja nikaanza kusema kuhusu habari ya huyu bwana ule ubaya. Huyu akauamini naye akaubeba ule mzigo, naye akaanza kufanyia kazi. Tayari kabebeshwa mzigo wa nini? Wa uovu. Nilimuona labda Mama Joani labda mahali fulani akiwa anamdhulumu mtu kifedha, yule mama hafai sana, na huyu akaamini ni kweli hafai tena, kabeba mzigo wa nini? Wa uovu. Juu ya nani? Ya mtakatifu wa nani? Bwana. Nini kinafuata? Anasema mtapigwa hata sasa. Kwa hiyo kuna mizigo ya uovu usipoangalia hata wewe unaweza ukaishiriki. Kuna mizigo ya uovu kama kanisa tusipokuwa makini unaweza ukashiriki. Kuna mzigo wa uovu wa ukoo fulani, wewe hata haikuhusu huo ukoo, lakini ukajikuta tu umebeba huo mzigo wa uovu, haikuhusu kabisa, lakini tu ulishirikishwa na wewe ukaamini na ukasapoti na kabisa ukachangia, hebu hapa pafanye hivi, ule ukoo sio wa kwako kabisa, ni ukoo wa Kisambaa au hawa ni watu wa Fipa. Wewe ni Mzigua, lakini ukaambiwa mambo ya Wafipa wako hivi, na wewe kabisa ukabeba. Badala uwe sehemu ya kubadilisha hawa Wafipa, kubadilisha hawa Wasambaa, wewe na wewe unachochea hapana, ni kweli kabisa hawa ni wabaya sana. Unashiriki mzigo wa nini? Wa uovu. Mtapigwa hata sasa. Maovu yapozidi katika nchi, hasira ya Mungu ikashuka. Bwana akagairi uumbaji wake, akaachilia gharika, watu wakafa wote. Mungu anapoona maovu yanazidi katika nchi, Mungu anaua. Narudia tena, Mungu anaua. Akiona maovu yamezidi, Mungu huwa anaua. Akaachilia gharika, lakini akamponya nani? Nuhu na nani? Na familia yake. Undeni safina, muingie hapo na wake zako na watoto, alafu baada ya hapo naachilia mafuriko yaje yaue. Kwa nini? Mzigo wa uovu umezidi. Sodoma na Gomora, mambo yale ya ushoga yakazidi sana. Mungu akasirika. Kwa nini? Kila awazao mwanadamu limekuwa ni baya machoni pake. Mzigo wa uovu kaongezeka, Bwana akaua. Tunaongata leo hii hapa, muona kuna magonjwa haya, sijui maukimwi, makansa, yote hayo ni mzigo wa uovu umezidi. Watu wamezidi kuwa waasherati. Mungu ameshaongea sana, watu hawasikii. Kwa hiyo Bwana anaachilia mzigo, anaachilia mapigo. Pigwa gonjwa liko hapo. Ili nini? Watu wapunguze sasa. Watu hawaoni shida kutembea na wake za watu, hawaoni shida. Hawaoni shida kutembea na waume za watu. Anawaonya lakini hawasikii. Ugonjwa huo unaingia hapo.
Pigo linakuja, mtapigwa hata sasa. Huu mkoa kabisa, tumeambia mkoa huu umezidi uwizi. Watumishi wanaongea kila siku, jamani acheni, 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 acheni jamani. Mungu, watu hawasikii. Baada ya hapo Bwana anainua hasira. Taifa au mkoa, watu wanakuwa ni wakatili. Mwizi akishikwa hakuna cha mahakama, hakuna polisi, anapigwa panga mpaka anakufa. Kwa sababu gani? Mzigo wa uovu ufanyaje? Haleluya. Ndio maana ukimjua Mungu, kitu cha kwanza ambacho inafaa ufanye, ujitenge na uovu na usibebe mzigo wa nini? Wa uovu. Usipende kuyasikia maovu alafu ukayachochea. Hapana. Hapana. Unayaondoa. Ukweli kabisa, yule ndugu kweli hafai kweli. Mwache, atajua na Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Ndio maana pia hata pia katika mambo ya misaada, Paulo anawaambia watu wa Makedonia na Akaya inawafaa mfanye changizo kwa ajili ya masikini walio watakatifu wapi? Yerusalemu. Kwa sababu gani? Kuna watu wana mizigo ya nini? Ya uovu. Mkiwasaidia mnawatia nguvu, wataumiza wengine. Kwa hiyo sio masikini wote wafanye wakusaidia. Kwa sababu gani? Walio watakatifu, fanyeni changizo kwa ajili ya hawa, lakini hawa ambao sio watakatifu acheni. Kwa sababu gani? Utashiriki mzigo wa nini? Wa uovu. Umeenda hapo mjini, umekuta mlemavu labda pale chini anaomba msaada, unampa tu. Unampa tu kwamba una moyo mwema. Hujui yeye pale huyu Mungu kamfanya nini? Kuna watu wanaishi maisha ya laana hapa. Mungu amewapiga. Sasa wewe unapotoa hazina yako, maana sema hivi, palipo na hazina yako ndiko moyo wako uliko, si ndio? Maana unapotoa ule msaada wako ukampa yule ambaye amekuomba, na kama ana mapigo, mnashiriki nini? Mapigo yale. Shangaa tu, mbona balaa nyingi? Mbona mikosi ni mingi? Mbona mimi ajali kila saa mimi tu. Mbona familia yangu magonjwa hayaishi? Kaumwa huyo kapona, imehamia kwa baba. Mbona mtoto amekaa sawa sijui, yaani mbona tu mimi? Kuna mahali umeshiriki mzigo wa nini? Uovu. Kuna rafiki yangu hapa, yuko hapa. Rafiki yangu huyu Davis, huyu Materu huyu. Nimwambiaga hivi kwamba usifanye chochote bila kuniambia. Ni mchungaji yule ambaye juzi amefunga ndoa hapa. Naambia usifanye lolote bila kuniambia. Kwa sababu gani? Tayari Bwana anakutambua kama mtumishi wake. Kuna vitu lazima uangalie, uwe makini. Maana unaweza ukaharibu utumishi wako. Ni bora ukosee lakini sio uovu. Bora ukosee lakini sio dhambi. Bora ukosee. Maana kukosea, wanadamu hawajui kila kitu. Watakosea tu, watakosea tu. Kwa hiyo nikamwambia uniambie. Lengo ni asije akashiriki mizigo ya uovu. Kuna watu kabisa wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Sio. Kuna watu wana uchumi ambao kabisa sio wa kwake, sio kabisa. Sio. Lakini ameshiriki mahali, ameshiriki mahali. Kabisa kabisa. Mwingine kabisa hali ya watoto aliyokuwa nayo sio kabisa ya kwao. Hivi huyu mtoto mbona lakini alipozaliwa mbona hakuwa hivi? Mtoto huyu hakuwa hivi mtoto. Kazaliwa vizuri, kenye kamekaa vizuri, lakini kamefika miaka 5 kamebadilika. Kamekuwa kingine. Mbona amezaliwa vizuri? Mbona katika ukuaji mambo yanabadilika? Kuna kamzigo ka uovu kameingia. Mbona huyu mume alivyokuoa au huyu mke alivyomuoa, mbona hakuwa hivi? Mbona hakuwa hivi? Amekuwa tu vizuri. Mbona leo hivi? Kuna kamzigo ka uovu ameshiriki. Mbona huyu afya yake ilikuwa tu nzuri tu, mbona ghafla imechange nyingine? Kuna kamzigo ka uovu kameingia, amekashiriki, aidha kwa kujua au hajui. Mbona hii biashara ilikuwa tu haina shida, nauza vizuri tu, wateja ni wengi, mbona ghafla tu wateja wananikimbia? Kuna nini? Kuna kamzigo ka uovu kameingia. Mbona ile kanisa watu walikuwa ni wengi, mbona ghafla tu watu wamepungua? Kuna nini? Kuna kamzigo ka uovu kako ndani ya kanisa. Kuna mtu anasambaza uovu, ananena mabaya, yule mchungaji usimuone vile, Yule ni kichaa tu, anasambaza ka uovu. Mbona watu wanapungua tu, kuna nini? Kumbe kuna kamzigo ka uovu kanatembea, labda kwa maneno au matendo au shuhuda. Kama juzi mliona ushuhuda mbaya, si ndio? Sitaki kuongea sana hapo. Ni ushuhuda mbaya, ushuhuda mbovu. Mtu anafanya tukio makusudi, makusudi kabisa, ili jamii yote ishuhudie. Ushuhuda mbovu, kamzigo ka uovu tu kanaingia. Ili ni kuwa kanisa. Ibilisi anamtumia mtu au kanisa kutoa tu ushuhuda. Unajua maisha ya mtu ni ushuhuda, eh? Kuna watu kabisa wanapona wakikuona jinsi ulivyo. Kuna mtu kabisa leo hii hapa Mungu anamfungua, simuombei, jinsi tu ninavyoishi, ninavyoenenda, yeye anapona. Na kabisa mwingine anarudi nyuma kwa sababu tu kaona mtu fulani amefanyaje, amebadilika. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa tunawezaje kutua hii mizigo ya uovu? Hebu tusome kitabu cha Isaya, Isaya 22 mstari ule wa 25. Anasema hivi, Isaya 22 mstari wa 25. Katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, ule msumari uliokazwa katika mahali palipo imara utalegea, nao utakuwa na kuanguka chini, na ule mzigo uliokuwa juu yake utakatiliwa mbali, maana Bwana ameyasema hayo. Lakini pia nisome pia na kitabu kile cha Isaya 10, Isaya 10 mstari wa 27. Haya maandiko nimeunganisha ili niongee yote alafu tuingie kwenye maombi. Isaya 10 mstari wa 27 anasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondolewa begani, utaondolewa begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Naomba turudie huu mstari hapa. Hii ni njia ya tatu ya kuondoa mzigo. Kuna mizigo huwezi kuondoa kwa upole, huwezi kuondoa kwa moyo wa unyenyekevu. Anasema hivi, tena itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondolewa begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa nini? Mafuta. Kuna mizigo huwa haiwezi kutoka mpaka utiwe mafuta. Anasema jifunzeni kwangu, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Jifunzeni kwangu, maana mimi ni mwenye moyo wa unyenyekevu na upole. Kuna vitu haviondoki kwa upole na unyenyekevu, lazima utiwe mafuta. Kuna mizigo ya masikini haitoki hivi hivi, ni mpaka uwe ni mtu wa mafuta. Lazima uwe na mafuta, uwe na upako. Kuna baadhi ya magonjwa hayatoki hivi hivi, ni mpaka uwe na upako, haitoki. Akuwa tu mpole ni sahihi, lakini kuna baadhi ya mizigo haitoki mpaka utiwe mafuta. Nini maana ya mafuta? Ni kuteuliwa na Bwana, kuwa mteule wa Mungu, mtu aliyetengwa. Ukisema mafuta maana ni wakfu, mtu ambaye amewekwa wakfu. Mimi ni wakfu kwa ajili ya Mungu. Kwa kuna vitu tu lazima viniachie tu. Okay. Mimi kuwa mteule wa Mungu, kuna watu wabaya lazima tu hawawezi kukaa na mimi. Lazima. Simfukuzi mtu, simwambii mtu niache, mwenyewe tu ananiacha. Kwa sababu gani? Ni mpakwa mafuta wa Bwana. Jinsi ninavyotembea ni kwa upako upako tu. Kwa hiyo maovu hayawezi kuja kwangu. Mzigo wa uovu hauwezi kuingia kwangu. Kwa nini? Nimepakwa mafuta. Kuna vitu tu mimi sifanyi. Kwa sababu gani? Utakatifu wa Bwana. Vitu vya Mungu havikai. Kwa nini? Mafuta. Njia tatu. Mzigo unaondolewa. Kwa nini? Kupakwa mafuta. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe mteule wa Bwana. Pia nikawaambia kanisa hili kitu ambacho sisi hapa tunafanya, au wewe unatakiwa uwe mteule wa Mungu.
Sio aliyeitwa. Maana walioitwa ni wengi, bali wateule ni wewe. Uwe mteule, usiwe mtu aliyeitwa. Nimeitwa na Bwana, ni sawa, wengi wameitwa, lakini waliokubali ni nani? Wangapi huo wito wamekubali? Wengi tumeitwa kuwa wachungaji. Nani amekubali uchungaji? Sio ndio Bwana, kama ile ya Samueli, niko hapa, sema nami. Sio ile kukubali, maana ni kuanza kutenda kama Bwana anavyokuagiza. Huo ndio uteule. Na kutuma leo Mama Joani, nenda labda Dar es Salaam kafanye 1 2 3, usifikirie mara mbili mbili, amka nenda. Huo ndio uteule. Nenda kaonye taifa, nenda, ndio uteule huo. Kanisa labda limeyumba, kakemee, nenda. Usiangalie sura ya mtu, usiangalie huyu si shangazi, huyu mjomba, huyu rafiki yangu, usiangalie, kemea. Uteule huo. Naelewa eh? Sasa ile ndio inafanya, inaondoa mizigo, inashusha mzigo. Mimi kuna vitu naweza kufanya, wewe hapo ulipo huwezi kufanya. Kuna vitu mimi hapa naweza nikafanya nyumbani kwangu au mtaani au kanisani hapa, wewe huwezi. Kwa sababu gani? Level yako ya uteule hujafika. Kuna vitu naweza nikaongea, mwingine hawezi kuongea. Kwa nini? Mafuta. Mafuta. Bwana asifiwe sana. Kuna maisha naweza nikayaishi mimi, wewe usiweze kuyaishi. Kwa nini? Mafuta. Jana juzi, no ni juzi, juzi nafikiri, wakaniita kule yani kule kwa mkuu wa wilaya kule. Jana juzi bwana. Ni juzi. Wakaniita, wanakuhoji, hebu tuambie, fikiria kabisa, wanakuhoji mapato ya kanisa. Sadaka nyinyi ni shilingi ngapi mnapata? Wanakuhoji. Alafu nikawaambia kabisa, sisi sadaka zetu pale hazizidi 20,000. Sasa mnaishije? Hilo kanisa linakwendaje? Hadi hawaelewi. Linakwendaje? Hawaelewi. Mwingine hawezi. Linakwendaje? Kabisa. Wakanitoa nje. Tumpigie simu mhasibu wenu, wakaza wenu. Tupe namba yake, mpigie hapa. Nikampigia simu mama hapa. Na mama haongea naye. Akamwambia basi toka nje tumhoji sisi kama sisi. Wanafikiri kwamba mimi nimewadanganya. Nikamwambia mimi mtumishi wa Mungu, siongei uongo, pigieni simu. Wakampigia simu. Naye akamwambia vile vile. Wakaona haitoshi, katibu tumpige na yeye. Naye akampigia, hawaelewi. Lakini kwa nini? Mtumishi wa Mungu siendeshi kanisa kibinadamu. Naendesha kwa upako. Naendesha kwa mafuta. Mwingine hawezi kitu. Hawezi. Naelewa vizuri eh? Maisha yako pia lazima uyaendeshe kwa nini? Kwa upako. Kuna vitu vitaenda. Usiendeshe kwa mashauri ya watu. Baba aliniambiaga hivi, mama aliniambiaga hivi. Usiendeshe hivyo, utaenda. Mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Jenga imani, iwekee nguvu, omba, mambo inakuwa. Mtu mdogo unafanya vitu vikubwa. Kwa nini? Upako ule kuwa nao. Upako. Kosa upako uone. Kosa upako, kuna vitu haviendi, haviendi. Ndio maana katika maisha kitu ambacho inafaa uwe nayo na kabisa upambane uwe nayo, uwe na upako. Kosa vyote, usikose upako. Kosa vyote, mkose baba, mkose mama, mkose mke, mkose mume, kosa fedha, kosa vyote, ila upako usiukose. Maana upako unavuta vyote. Upako utamvuta baba, utamvuta mama, utavuta mke, kila kitu utavuta. Naelewa vizuri? Naelewa vizuri? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Upako unaondoa mizigo mizito. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo basi tutaomba hapa. Tutaomba hapa Mungu aweze kukusaidia au Mungu aweze kutusaidia kusaidia kila mizigo ile ya uovu uliokuwa nayo, uliobeba au uliobebeshwa, Mungu aweze kuiondoa. Mizigo ya mabaya, mabaya ambayo umewekewa au umejiwekea mwenyewe pasipo kujua, Bwana aweze kuiondoa. Lakini pia mizigo ya uharibifu. Unajua pia kuna watu ni waharibifu, wanakuharibia. Hata ni biashara pale unafanya pale nyumbani kwako au sokoni au mtaani, kuna watu wanaweza wakaja wakakuharibia biashara kwa maneno tu kaongea. Lakini ukishughulika na maombi, saa ikifika mtu anataka kuharibu, Bwana Mungu anamzuia. Anamzuiaje? Mungu anajua kabisa. Ibilisi amekusudia leo nikuharibie labda kazi yako today, kesho, alafu umeomba leo, siku ile inafika, huyo mtu mharibifu anaumwa, anaumwa sana, amelala. Mungu amemhaje? Amemzuia. Kwa tutaomba hapa Bwana aweze kuondoa hiyo mizigo. Basi naomba usimame. Haleluya. Naomba usimame, na kwa sababu mkuja kuomba, basi hakikisha kabisa unaomba ukimaanisha. Omba tu ukimaanisha, na Bwana atakwenda kusikia haya maombi. Tutaanza na kuondoa mzigo wa uovu ulioingia kwa kujua au kutokujua. Bwana aweze kuondoa. Funga macho yako hapo ulipo vizuri, sema: Ee Yesu, ninaomba unisaidie kunitua huu mzigo, huu mzigo wa uovu niliobebeshwa, nilioubeba. Ee Bwana, naomba unisaidie nikautue, nikauondoe kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye shughuli zangu, katika uchumi wangu. Mzigo wa uovu na utua leo kwa jina la Yesu. Mzigo wa maovu niliyobebeshwa siku ya leo, siku ya leo naiweka chini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninajitenga na mizigo yote ya uovu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Hebu sasa omba kila mmoja, omba hapo ulipo sasa, omba kila mmoja, jitenge na mizigo ya uovu, tua hiyo mzigo, tua, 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 tua. Wakati mwingine huo mzigo hauna wewe, anao mke wako au mume wako au mtoto wako. Wakati mwingine huo mzigo hauna wewe, ila ndugu yako unayekaa naye ndio ana huo mzigo. Muombe na yeye pia huo mzigo ukamtoke katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na utua mzigo wa uovu, na utua mzigo wa uovu kwenye maisha yangu, na utua huo mzigo, na utua huo mzigo, na utua huo mzigo kwa damu ya Yesu Kristo, na utua huo mzigo wa uovu kwa jina la Yesu Kristo. Huo mzigo ambao nimewekewa, huo mzigo ambao nimebebeshwa, huo mzigo ambao umebebeshwa, huo mzigo na utua, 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 na utua kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Natua mzigo, na utua huo mzigo katika jina la Yesu Kristo. Mzigo wa maovu ndani ya kanisa, mzigo wa maovu katika nchi ya Tanzania, mzigo wa maovu hapa mtaani, mzigo wa maovu kwenye familia, mzigo wa uovu kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye fedha. Randa rabasika, natua huo mzigo, natua huo mzigo, tua, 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 omba, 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 tua, tua, tua. Mzigo wa maovu usikae kwako, mzigo wa uovu usikae kwako, usikae, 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 usikae. Omba, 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 tua huo mzigo, tua huo mzigo kwa damu ya Yesu. Na utua, na utua, sibebi mizigo ya uovu kwa damu ya Yesu. Hebu omba, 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 omba. Omba, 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 natua, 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 natua. Najitenganisha, najitenganisha na mizigo ya uovu, najitenganisha leo, najitenga, najitenganisha katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ninatua mizigo ya mabaya kwenye maisha yangu, kila mzigo wa ubaya niliyobebeshwa, niliyoubeba kwa kujua, kwa kutokujua, siku ya leo nakiri kwa kinywa changu kuutua huo mzigo wa mabaya kwa jina la Yesu, kwenye familia yangu, katika uchumi wangu, kwenye afya yangu, naondoa mzigo wa mabaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mzigo wa mabaya, ninakufukuza, ninakuondoa kwa jina la Yesu.
Hebu kemea, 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 kemea. Huo mzigo, mzigo, mzigo wa mabaya, mzigo wa mabaya uliowekwa kwako, uliowekwa kwako kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, leo ukuachie, leo ukuachie, leo ukuachie, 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 ukuachie. Mzigo, mzigo, mzigo wa mabaya, mzigo wa mabaya ndani yako na nje yako, ukuachie kwa damu ya Yesu. Rapa pa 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 ya pa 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 sika rando masete riando raba sika, kwa jina la Yesu Kristo na kuwa mzigo wa mabaya kwa familia yangu, kwa watoto wangu, ndani ya kanisa, na kuwa mzigo wa mabaya kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaondoa mzigo, ninaondoa mzigo, ninaondoa mzigo wa mabaya, wa mabaya, wa mabaya, wa mabaya. Uniachie, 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 ukuachie. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakuna mabaya kwenye familia yako, hakuna mabaya kwenye ndoa yako, hakuna mabaya katika uchumi wako, hakuna mabaya. Huo ubaya usikae, huo ubaya usikae, huo ubaya usiishi, usiishi, usiwache uishi ubaya, usiwache uishi, usiwache uishi, usiache uishi. Omba, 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 maana Bwana anafanya, Bwana anatenda, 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 anatenda. Rapa pa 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 pa. Yanda rabasika. Ma pa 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 pa. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe mzigo, wewe mzigo uliye kiumbe, wewe mzigo uliye hali, wewe mzigo uliye jambo, ninakuondoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Sema ninaondoa huo mzigo wa uharibifu kwenye maisha yangu, ninauondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema mambo yangu hayataharibika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hali yangu ya uchumi haitaharibika kwa jina la Yesu. Huo mzigo wa uharibifu niliowekewa kwa kujua, kwa kutokujua, siku ya leo ninauondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu kemea, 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 kemea uharibifu. Kemea, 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 kemea roho ya uharibifu inayoachiliwa. Rapa pa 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 pa, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu omba, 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 omba. Kemea, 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 kemea. Kemea, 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 kemea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo mzigo wa uharibifu, mzigo aliye mtu, mzigo ulio jambo, mzigo ulio kitu unaohusika na kuharibu, leo naondoa, ninaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hebu omba, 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 omba. Hebu omba, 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 omba. Fukuza uharibifu, ondoa, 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 ondoa. Hebu omba, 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 omba. Huo mzigo wa uharibifu katika nchi, ndani ya kanisa, katika mkoa, katika wilaya, katika mtaa, kwenye familia, karabasika yandorabasaya kora papa papa yandarabasika manto yandarabasika, kwa jina la Yesu Kristo ninaondoa mzigo huo wa uharibifu, ninaondoa, naondoa, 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 ninaondoa, naondoa, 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 naondoa. Hakuna kuharibikiwa, hakuna kuharibikiwa, wala hakuna kuharibu. Rapapapapapa. Omba, omba kumaanisha, omba kumaanisha, fukuza, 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 maana Bwana anatenda katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Sema ninaondoa huo mzigo wa kurudi nyuma. Siku ya leo najitenganisha kwa damu ya Yesu, sitorudi nyuma, nitasonga mbele kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nitapiga hatua, nitapanda viwango siku hadi siku, mwaka hadi mwaka, nyakati kwa wakati, nitapanda Kwa damu ya Yesu. Hebu omba, omba kila mmoja, omba sasa, panda, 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 kupiga hatua. Kila mmoja jisemee mema, jitabirie mema kwa damu ya Yesu Kristo. Nitapiga hatua, nitapanda, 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 nitapanda. Familia yangu itapanda, itapanda, itapanda kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wangu watapanda, watapanda, hawatarudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa haitarudi nyuma, itasonga mbele katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Utapiga hatua, utasonga mbele kwa damu ya Yesu Kristo. Katika uchumi utapanda, utapanda, utasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi ambacho kinakuzuia usipige hatua, kikuachie kwa damu ya Yesu Kristo, kikuachie kwa damu ya Yesu. Kila kizuizi ambacho kimemshika mwenza wako, kimemshika mke wako, kimemshika mume wako, kimeshika watoto, kimeshika kanisa, ambacho kinazuia ili urudi nyuma, nasema siku ya leo hautarudi nyuma kwa damu ya Yesu, hautarudi nyuma kwa damu ya Yesu, hutarudi nyuma katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Hebu kila mmoja nataka ufukuze dhambi. Sema roho ya dhambi ndani yangu, ndani ya kanisa, katika mtaa, katika nchi. Hiyo roho ya dhambi inayoachilia dhambi, siku ya leo ninaifunga kwa jina la Yesu. Roho ya dhambi, roho ya uasi, naifunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu funga, funga hiyo roho, funga, funga, funga. Hakuna kuasi, funga, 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 funga. Roho ya uasi, funga, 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 funga. Roho ya uasi ndani ya kanisa, funga, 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 funga. Karabasika, mandarabasika. Roho ya uasi kwenye familia ninaifunga kwa damu ya Yesu. Roho ya uasi kwenye kanisa naifunga. Roho ya dhambi naifunga, naifunga katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo nafunga, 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 nafunga. Hakuna uasi, hakuna kuasi, baba kumwasi mama, mama kumwasi baba. Nafunga kwa damu ya Yesu Kristo roho ya uasi kwa watoto, watoto kuasi wazazi, nafunga damu ya Yesu. Wazazi kuasi watoto, nafunga damu ya Yesu. Roho ya uasi kwenye kanisa katika damu ya Yesu Kristo naifunga leo katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Funga macho yako vizuri, nikuombee sasa. Funga macho yako vizuri, mikono yako miwili nyosha juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, unaishi milele, Bwana, naomba kwa ajili ya kusanyiko hili tulioko hapa Arusha na kule mikoani na kule YouTube, Bwana ukaonekane kwa ajili ya watu hawa. Bwana ukaendelee kutuinua siku hadi siku katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba sasa uteule wako ukaingie ndani yao, uteule wako ukaingie ndani yao, ule mzigo uliokaa ndani yao, ndani ya mioyo yao katika maisha. Bwana, achilia roho ya uteule, roho ya uteule, roho ya uteule ikaingie ndani yao sasa. Roho ya uteule, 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 mafuta yakapite sasa ya Roho Mtakatifu yakaingie ndani yako, mafuta ya Roho Mtakatifu yakapite, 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 yakapite ndani yako, yakaingie ndani yako sasa, katika moyo wako, katika fikra yako, yakaingie, yakapite katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uhai katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kila mmoja sasa hivi tumalize hapa na kuondoa roho ya mauti. Bado kuna roho ya kifo, bado kuna roho za mauti na zinatembea, kufiwafiwa huku na watoto, wenza, baba, mama, bado iko natembea hiyo roho. Kwa hiyo hebu tu sasa hivi chukua dakika kama mbili tukemee roho ya mauti na kifo. Hakuna kufa, hakuna mauti. Hata juzi hapo kuna mama mmoja anauguza, yani katika familia pale, karibia pale wote wako mahututi, ni yeye peke yake ndio anauguza. Lakini tukaombaomba na Mungu akasaidia, angalau sasa amepokea uponyaji. Kwa hiyo hii roho inatembea, huwezi jua na wewe kesho ukashangaa ni wewe. Kwa hiyo omba leo hii roho isikukamate. Hakuna kufa, hakuna kufiwa. Sawa? Hebu omba kila mmoja, sema nakataa roho ya kifo, nakataa roho ya mauti, sitafiwa kwa jina la Yesu. Naachilia uhai kwenye familia yangu, ndani ya kanisa. Hakuna kifo wala mauti, hakuna kifo wala mauti. Hiyo roho ya kifo na mauti ninaikamata kwa jina la Yesu, naitupa kuzimu Kwa jina la Yesu, hebu omba, omba, funga, funga hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo, na kamata hiyo roho ya mauti, na ikamata kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kifo na mauti ninaikamata kule Indonesia, na ikamata kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna kifo kule Marekani, na kamata, na kamata, na kamata, na kamata, na kamata, na kamata. Hakuna kufa, hakuna kufa wala mauti, hakuna, hakuna kuzika kwa jina la Yesu. Hakuna, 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 hakuna ajali, magonjwa juu yako. Ninaondoa damu ya Yesu, naondoa damu ya Yesu, ninaondoa, naondoa, naondoa, naondoa. Utakuwa hai, utakuwa hai, utakuwa hai, utaishi katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uhai katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Basi naomba ushike vizuri sadaka yako. Kama ni zaka, basi weka kwenye bahasha. Shika vizuri sadaka yako, alafu nitakwenda kuomba hapo. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Funga macho yako vizuri ukiwa umesimama. Funga macho yako vizuri ukiwa umesimama, alafu nitaomba kuhusu habari ya sadaka yako na Bwana atakwenda kukuinua. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu uliye hai, mikononi mwetu tumeshika sadaka, tumeshika hazina. Bwana ukatuinua kwa kupitia hazina hii. Umesema ya kwamba palipo na hazina yako ndiko moyo wako uliko. Bwana, hatukupi fedha, bali ni mioyo yetu, mioyo ya shukurani, mioyo ya heshima ya kukupenda wewe. Bwana ukatufungue, Bwana ukatuinue. Hii mizigo tuliyokuwa nayo, Bwana ukatupumzishe. Maana unasema ya kwamba tuje kwako sisi wote ambao tunalemewa na mizigo, nao utapumzisha. Bwana utupumzishe, ili Bwana kila mmoja aifanye kazi yako kwa nguvu zako na utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Nami saa hii ya leo natamka ufunguke, ukafunguliwe sasa, ukafunguliwe sasa, nyumba yako ikafunguliwe, kazi yako ifunguke, biashara yako ifunguke kwa damu ya Yesu Kristo. Ukafunguke, ukafunguke kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo, funguka kwa damu ya Yesu Kristo, funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu Kristo, funguka, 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 funguka katika uchumi ukafunguke, katika afya ufunguke, familia ifunguke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mbingu ifunguke ikaachilie sasa juu yako baraka. Madirisha ya mbinguni leo yafunguke, ukazione baraka za Mungu, ukazione kwa macho, ukaone kwa macho, sio tu kwa roho, bali kwa macho ukaone, ukashike kwa mkono, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa Mungu uliye hai, Bwana akuinue, Bwana akufungue kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen.